Yes, habari zenu jamani. Leo nipo nyumbani na taratibu wetu tu mzuri. Tunapokuwa nyumbani tunakuwa tunamsaidia wife kidogo kwenye malezi ya watoto kama hivi. Yes, hii ni nzuri. Hii ni nzuri na kwa wale wakina baba wenzangu ambao sasa tulia basi ule, tulia ule. Wakina baba wenzangu ambao mara nyingi huwa tukae nyumbani. Yes, huwa tukae nyumbani, tunakuwa busy na kazi na vitu fulani. Basi ni wakati mzuri unapokuwa nyumbani kuweza kukaa na watoto wako, tengeneze bondi nzuri sasa na watoto wako. Usije watoto wanakuwa, unarudi nyumbani watoto wanakukimbia, hawataki kukaa nawe karibu, na kuwa mkali mkali tu. Hiyo sio nzuri sana. Na itakapofika watoto wamekuwa wakubwa wakasema nani kama mama, basi nakuta watoto kwamba walikosa vitu kama hivi wakiwa wadogo. Yes, walikosa vitu kama hivi wakiwa wadogo. Kwa hiyo kina baba wenzangu bwana, mnapokuwa majumbani kipindi hiki cha likizo au wakati wowote ambao unaweza ukapata mapumziko, ni vizuri ukaa na watoto wako, unakuwa nao, unacheza nao, unatoka nao, Si huduma ndogo ndogo kama hizi, unalisha, unatengeneza bondi nzuri sana na ina faida kubwa sana, kubwa sana kisaikolojia, na inawajenga sana watoto pia kisaikolojia, na wewe vile vile inakufanya unakuwa na furaha na uhuru, watoto hawakukimbii. Yes, hii ni nzuri sana. Tengeneza attachment nzuri, tengeneza attachment nzuri na watoto wako. Sasa iwe ni kipaumbele kwa mwaka 2024 kuhakikisha kwamba upo karibu na familia yako, upo karibu na watoto wako. Nipo na Janice binti yangu, tunajaribu kulishana hapa tupate afya nzuri. Unahitaji bondi nzuri na watoto wako. Psychologically inasaidia sana. Ili uweze kuwa na hiyo bond, lazima utoe muda wako katika kuwalea watoto, kusaidiana na mama watoto na kutengeneza kitu ambacho ni kizuri. Ni kizuri. Lakini kuna wale wa baba wenzetu wale ambao wao huwa wanawatelekeza watoto kwa mama zao. Wanawatelekeza watoto kwa mama zao, wanalelewa wenyewe bila sababu yoyote ya msingi. Hapana, usikimbie majukumu. Usikimbie majukumu. Na wala kina mama ambao huwa mnapenda kuwakimbiza watoto kutoka kwa baba zao, sio vizuri sana. Hata kama nyinyi binafsi mmekorofishana, mna tofauti zenu, lakini hakikisheni kwamba watoto wenu wanakuwa wako vizuri, wanapata malezi ya pande zote. Yes, ikiwa ni pamoja na attachment nzuri. Mtoto anahitaji secure attachment. Mtoto kama huyu kama hana secure attachment na mzazi wake au mlezi wake, na mlezi wake, basi si rahisi akakaa ametulia kiasi hiki. Sio rahisi akatulia kiasi hiki. Atakuwa anapiga kelele, analia, anamuita mama, anamuita dada, lakini kwa sababu anaamini, ananiamini kwamba baba yupo na hana tatizo lolote, kwa hiyo ametulia. Kwa hiyo ni wasii wanaume wenzangu, ni wasii wa kina mama, ni wasii wa kina dada, ni wasii wa kina kaka. Haya ni majukumu ya kawaida kabisa kifamilia na yanaongeza furaha katika familia. Yes, Janice, umeshiba? Umeshiba au bado? Bado eh? Tuendelee kula. Asanteni sana. Karibuni sana Mindfree Psychology kwa huduma bora za kisaikolojia, ushauri nasihi kwa ustawi bora kabisa wa afya yako ya akili. Yes, tunakutakieni heri ya Christmas Na mwaka mpya, mimi na binti yangu Janice. Janice, sema hi. Sema hi kule kwenye kioo, ambie hi. Ya, ni hatuna mtu anayeturekodi hapa, tunarekodi wenyewe. Kwa hiyo binti yangu hata aoni nini kinachoendelea.